Kila mtu katika maisha yake ana historia yake. Kila mtu kabla ya wokovu ana historia yake. Wengine walikuwa wezi, wengine machangudoa, wengine wazinzi na wambea, wengine majambazi sugu, wengine walevi na wengine wachawi. Kila mtu kabla ya wokovu ana historia yake. Ashukuriwe Mungu kumtoa Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu, sasa tumepona. Lakini wapendwa, kuna watu wananishangaza kila ninapopita, wanajaji maisha yangu. Maneno, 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 maneno hayaishie. Kila siku wananisema kwa habari ya wokovu wangu. Kwa nini, kwa nini, kwa nini mnanihukumu kwa makosa nilotenda zamani? Kwa nini, kwa nini ndugu zangu mnayatazama maisha yangu ya zamani? Huko mwenzenu nilishahama na chuchumilia ya mbele. Someni Biblia mtaona ukweli kamili.
Mtume Paulo kasema, tazama mtu akiwa ndani ya Yesu, ya kale yote yamepita na hata sasa yamekuwa mapya. Huyu mnayemuona leo siyo yule mliyemjua mwanzo. Yesu kanibadilisha, amenifanya kiumbe kipya.
Acha nimusifu yeye Yesu wangu, mwamba imara yawe.
Amenichagua, amenichagua kati ya walio wengi, na mimi amenichagua, amenichagua, amenichagua kati ya walio wengi, na mimi amenichagua, amenichagua, amenichagua kati ya walio wengi, na mimi amenichagua, amenichagua, amenichagua kati ya walio wengi, na mimi amenichagua.
Amenitoa miongoni mwa vijana wengi wasiomjua yeye. Oh, Yesu we. Acha niringe nicheze nimusifu yeye Baba, maana amenikomboa kwa damu yake. Amenichagua Yawe, amenichagua Baba, amenichagua mimi. Acha niringe ndani yake. Kuna watu wanadiriki kusema Yesu si mwana wa Mungu, na wengine wanatangaza ya kwamba Yesu si Mwokozi.
Hawakuanza wao kusema hayo wayasemayo,